Ukiachana na ubisho, namna ambavyo watu wengi wamekuwa wakimuona Zari the Boss Lady, yeye pamoja na besti zake wa karibu, lakini pia na ile good life ambayo amekuwa akiishi mara zote, huwezi kuamini eti kama Zari the Boss Lady anaweza kujichanganya kiasi hiki. Mara hii tayari Zari the Boss Lady yuko nchini Uganda akivibe pia na familia yake, ulimuona pia akiwa club na vitu vingine kibao. Sasa kwenye hili ni kama limewashangaza watu wengi sana. So before sija kufikisha huko, ngoja nikurudishe pia kwa ndugu yake na Jose Chameleone, mdogo wake huyu ambaye alifunguka ni kwa namna gani vile ambavyo anamkubali Zari the Boss Lady na akaamua pia mpaka kuandika song kwa ajili ya Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi Zari the Boss Lady yuko tayari nchini Uganda na makubwa ambayo anayafanya anawasurprise watu wengi sana. Nafikiri inawezekana hakuna ambaye alitegemea kama atamuona Zari akiyafanya haya ambayo anayafanya nyumbani kwao Uganda, akiwa yeye pamoja na baba yake mzazi, the way ambavyo amekuwa akijihusisha na kujishughulisha pia na shughuli za shamba. Sasa tunafahamu wako girls kibao ambao wana bang sana hapa town, lakini nyumbani kwao wazazi wao wanajihusisha vizuri tu na kilimo na vitu vingine kibao, na inakuwa ni ngumu pia sisi kuona hizo mishe zao zingine, kama ambavyo sasa hivi pia Zari the Boss Lady ameamua kuwa mwazi na kuonyesha pia moja kati ya furaha yake anapokuwa nyumbani kwao huko Bushi nchini Uganda. UG Uganda, tunashukuru sana pia kwa kutuletea Zari the Boss Lady, na sasa hivi tumeconnect dot na undugu pia baada ya brother kaka Chibu Dangote kutukutanisha na bidada ambaye anajulikana kama Zari the Boss Lady, na maisha yamekuwa yanaenda fresh tu. So this time round kinachoendelea ni kwamba mpaka sasa hivi Zari the Boss Lady ameshare baadhi ya clips za video ambazo zinamuonyesha akiwa shambani kwao huko Bushi, Uganda, kitu ambacho kimewafanya girls wengi sana, especially wale ambao wanakubali kile ambacho anakifanya Zari the Boss Lady, kushow love ya kutosha na kuonyesha ni kwa namna gani basi wanavutiwa na namna ambavyo amekuwa akiishi. Yani ni mwanamke ambaye ana wingi wa mambo, mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya anawavutia pia watu wengi. Sometimes pia amekuwa akiwepo South Africa, utamuona akiwa kwenye chuo chake pale pia akionyesha baadhi ya kazi zake vile ambavyo anazifanya. Hapa doubt imekuwa kubwa kwa sababu moja kati ya kitu ambacho mpaka sasa hivi kinawapa maswali mengi watu wengi, haonekani braza kaka ambaye ni shemeji yetu tulikuwa tunategemea na tulizoea pia kumuona wakati huko South Africa, lakini sasa hivi hatumuoni, ni muda mrefu kidogo. Sasa inawezekana pia akawa yeye pamoja na brother kaka mdogo wake na Jose Chameleone ambaye alifunguka na akaingia mpaka studio kuandika ngoma, ni kwa namna gani pia vile ambavyo anamwaminia na kumkubali Zari the Boss Lady. Inawezekana pia dada yetu akawa ameingiwa pia na upendo kutoka kwa brother kaka, japo mpaka sasa hivi hajafunguka. Enda amekubali pia juzi kati kwamba moja kati ya wasanii wake pendwa ni Jose Chameleone ambaye alikuwa naye usiku wa juzi wakiwa na vibe na kucelebrate pia maisha yakawa yanaendelea. But anyway, unaweza kudropisha hapo down maoni yako kupitia JWSIP, yani Gossip Unlock, alafu tukazungumza fresh tu. Sehemu ni moja, andika maoni yako, imeandikwa comment hapo down, click then twende sawa. Lakini pia make sure kupitia Gossip Unlock saa hii umesubscribe, lakini pia umeturn on notification kengele. And unaweza pia kuniambia unadhani Zari the Boss Lady ni mwanamke wa aina gani kwa upande wako, kwa kumtizama kwa haya ambayo anayafanya. As you can see sasa hivi shambani nyumbani kwao Bushi akiwa na baba yake mzazi, inawezekana hujawahi kumfahamu pia kwa muda mrefu, ndo sasa hivi pia ameweza kushare picha yake, yani hana cha kuficha. Wako superstar wengi sana tunawafahamu hapa town, ni ngumu pia kuonyesha wazee wao hasa wakiwa huko mabushi, yani mashambani. Lakini Zari the Boss Lady ameona it's not a big deal na ameweza kushare na sisi pia tuweze kuvibe kama vile ambavyo yeye ana enjoy au vipi vipi. Cha msingi unaweza kuniandikia maoni yako hapo down kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameona so kesi aweze kushare na sisi akatuonyesha lifestyle ya huko nchini Uganda nyumbani kwao, namna ambavyo maisha yanaendelea bwana, ndizi kama zote, migomba ya hapa na pale. Lakini nafikiri pia kwa ninavyomtizama the Boss Lady ni shida kabisa kushika jembe.
Yakaingia shamba kuyafanya ya kwake. As you can see, pia nadhani umeenjoy kwa karibu na GWSIP, yani Gossip Unlock. See you next time kupitia kipaza sauti cha Gossip Unlock nyumbani kwetu TZA, wananiita Samba.